Tumezungumza mengi kuhusiana na simu kwamba ndiyo kitu kinachoitwa katika Qur'ani kwa jina la dabbatul ardhi. Hili ni miongoni mwa yale masanamu ambayo yanapelekea ile dabbatul ardhi kufanya kazi. Tukazungumza dabbatul ardhi ni kitu ambacho leo hii kinaitwa electromagnetic waves. Hii mionzi ndugu zangu inatusemeza kama ambavyo Qur'ani imesema kwamba hiyo dabbatul ardhi itakuwa na uwezo wa kuwasemeza watu, lakini pia itakuwa na uwezo wa kuwaumiza hao watu. Tumezungumza mengi. Hii kupitia hii mionzi imekuwa ikitusemeza. Leo hii mtu akiwa yuko Dar es Salaam na mwingine yuko Mwanza, wanaweza wakazungumza hapa, wakazungumza kupitia ile electromagnetic waves, mionzi ambayo inapita kwenye simu zetu, kompyuta zetu, inapenya. Ile mionzi ndio inaweza kusafirisha sauti kwa mawimbi ya kutoka Mwanza yakaja Dar, ya kutoka Dar yakaenda Mwanza on the same time, na watu wakasikilizana. Kwa hiyo tulizungumza kwa kina katika darasa yake juu ya hii electromagnetic waves imekuwaje dabbatul ardh. Leo tunazungumza moja katika jambo baya sana. Ndugu zangu, kama ulikuwa huna ufahamu, mionzi ya simu, pindi unapoweka simu katika mfuko wako wa mbele au karibu au wa nyuma au wowote hapa karibu yako, inapelekea nguvu za kiume kuweza kuangamia. Una habari hiyo Sheikh? Kama ulikuwa hauna basi nakupa hiyo. Sasa unapoweka simu ikakaa katika mfuko wa mbele, tukumbuke hii simu inapokea mawimbi, inasafirisha mawimbi. Kwa simu inapokaa katika mfuko wa mbele, ile simu bila shaka kuna muda inapata joto. Lile joto la kwenye simu linasafiri moja kwa moja kwenda kuingia katika sehemu zako. Joto lile si joto salama, kwa sababu ni joto ambalo linatokana na kile kifaa ambacho kina mionzi. Ile mionzi inaenda ina effect moja kwa moja katika mfumo wako wa uzazi huko chini. Mwisho wa siku inakosa kupata hali yake nzuri ya kiafya ya kihewa, inakosa kupata mpumuo mzuri katika namna kama hiyo. Kwa hivyo huyu mtu anayekutana na kadhia kama hii, hata sio mtu, hata sisi, mimi, wewe, mara kadhaa kwa kujisahau au kwa kujua au kutokujua, tumekuwa tukiweka simu katika mifuko ya mbele, na hii kutokana labda na hali mbaya labda ya kiuchumi na kadhalika. Kwa hiyo ile kuweka simu mfuko wa mbele inapelekea moja kwa moja kuleta infection katika mfumo wako wa uzazi. Ndio maana leo ukitembea kwa baadhi ya nchi au hata ukienda Zanzibar pale au hata Tanzania hii, utaona wazungu wengi wanatembea na vile vibegi kakivaa hapa ndio kaeka simu mle ndani. Lakini tu nje ya hapo sio hivyo tu, kwa sababu tumeambiwa moja katika kazi ya dabbatul ardhi ni taklimuhum, atawaumiza huyo mnyama, kutuumiza. Kwa miongoni mwa madhara yako mengi sana, ikiwemo mtu kupata athari ya mionzi kwenye macho yake, ikiwemo mtu inaweza kaja ikatokea siku ikalipuka ile, umeweka mfuko wa mbele ikalipuka, shekhe wangu, kilipuka hapa manake uzazi umeenda wapi shekhe? Japo si mara nyingi, lakini kuna muda inatokea inalipuka, kama vile tukio lililotokea kule Lebanon, wale Hizbullah wale walikuwa wamebeba kifaa mfukoni, kalipuka kikaondoka na watu. Kwa hivyo yako mengi sana ambayo athari kubwa ambazo zinatokana na hizi simu ambazo tumezungumza kwamba ndio zinazohusiana na ile dabbatul ardhi, mnyama atakayejitokeza ardhini. Tulizungumza sana katika darasa yake. Ikiwa ni mgeni kusikia haya, basi itafute katika YouTube, utaipata katika YouTube, andika tu mnyama wa ardhini, utaipata pale, inazungumza kwa kina juu ya hili jambo. Kwa ndugu zangu, tujitahidini, hata kama una uwezo kidogo, kama huna uwezo basi jitahidi kujiwekesha mbali simu yako na mifuko ya mbele au mifukoni. Tembea hata na kabegi ili kulinda afya ya uzazi, Sheikh. Sio kwa nalalamika bwana, oh bwana mimi sijielewi, siko vizuri bwana. Siko vizuri, kumbe mchawi ndo huyo.
Jitahidi shekhe wangu tuweze kutembea tena kwa kibegi, otherwise kama unaweza kukaa mbali na hiyo simu unaweka pembeni, usiweke mfukoni, weka mkononi, weka wapi. Otherwise kuna sio salama, vaa kibegi shekhe. Hata kakipochi kadogo unakaweka mbele, huo unahifadhia. Lakini kuweka mbele hapa shekhe, wewe weka, lakini si salama. Si salama kiafya kama nilivyokuambia, na mengine mengi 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 mengi. Kwa ndugu zangu, inshallah pia tukutane katika darasa ijayo. Niseme tu Allah anajua zaidi. Allah tubariki, Allah tusamehe kipindi hichi na tujalie mwisho uliokuwa mwema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.